Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf alazim. Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala nitakufundisha dua hii, dua ambayo utakapokuwa unaisoma mara 70 basi Allah subhanahu wa ta'ala atakuepusha na maasi. Kuna watu humu wanafanya maasi, lakini wanatamani waache yale maasi ambao wanayafanya, lakini nafsi zao zinawakataza kuacha maasi yale. Kuna watu wanalewa humu, kuna watu wanazini humu, kuna watu wanasengenya humu, kuna watu wanaiba humu, lakini anatamani aache kile kitu ambacho anakifanya, lakini kutokana na nafsi yake inamkataza, kwa sababu an-nafsu la ammaratun bisui, nafsi yake inamwamrisha kufanya mabaya. Sasa ili uishinde nafsi yako isifanye mabaya, uache maasia ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, basi soma dua hii mara 70 kila siku unapotaka kulala. Ukitaka kulala pale, tia udhu wako vizuri, kisha soma dua hii mara 70. Ukisha muombe Allah subhanahu wa ta'ala akuepushe na hayo maasi ambayo unayafanya. Ikiwa unavuta bangi, ikiwa unalewa, ikiwa wewe ni mzinifu na unataka uache mambo yale, basi soma dua hii mara 70 kila siku unapotaka kulala. Kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, muda mchache sana utajiona umebadilika, Allah atakutia imani na utaacha maasi. Inshallah, dua yenyewe inasema hivi: Allahumma la tuhabbibu ilayya alfusuqa wal isyan wa harram alayya fihi as-sakhata wan niran biquwwatika ya ghawtha almustaghithin. Narudia tena, Allahumma la tuhabbibu ilayya alfusuqa wal isyan wa harrim alayya fihi as-sakhata wan niran biquwwatika ya ghawtha almustaghithin. Narudia tena mara tatu, Allahumma la tuhabbibu ilayya alfusuqa wal isyan wa harrim alayya fihi as-sakhata wan niran biquwwatika ya ghawtha almustaghithin. Dua hii ukiisoma mara 70 kila siku unapotaka kulala, basi utaacha maasia. Ikiwa unazini, ikiwa unasengenya, ikiwa unaiba, ikiwa unateta, ikiwa unagombanisha watu, maasi ya aina yoyote, ukisoma dua hii basi Allah atakutia imani na utaacha kufanya yale maasi. Kama nafsi yako inakupelekea kufanya maasi fulani, basi ukisoma dua hii mara 70 kila siku unapotaka kulala, basi Allah atakuepusha na maasi, Allah atakutia imani, utakuwa humuasi Allah subhanahu wa ta'ala, utakuwa katika mstari ulionyoka, siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladhdallin. Kwa inshallah, soma dua hii mara 70 kila siku unapotaka kulala. Allah atakuepusha na maasi, atakupeleka katika njia ya haki, atakupeleka katika njia ya usawa kwa uwezo wake yeye na kudra zake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Inshallah tuombe Allah tufanye pesi, na usiache kufuatilia vipindi hivi kwa sababu kuna faida nyingi sana zinakuja hapo mbele kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.